Okay, my people, here is Master PES. Today we are going to set FIFA 16 mods in 12 Android Version devices. Leo naenda kuseti FIFA 16 kwenye simu za Android version ya 12. Kwa cha kwanza utafungua ZArchiver, open ZArchiver APK, this one. Then go to download folder. Utaenda kwenye folder ya download, ndio kuna faili zako hapa kama hivyo. Now you'll find these four files. Utazikuta hizo faili nne. What we should do now, we should shift this file to Android folder there. Sasa tulikuwa tuzipeleke hizi file kwenye Android folder. Now what should you do here? Let's select them all. Now start clicking one by one this icon for these files one by one here until you finish them all. Utaanza kugusa moja moja kwenye icon za huku mwanzoni huku, hizi nazozionyeshea. Unaanza kugusa data, then see hiyo nani. Okay. After reaching that step, then hold here at the center. Kandamiza katikati au kandamiza faili yoyote moja wapo. Mimi nakandamiza hii France commentary au APK. Hold here. Hold, then choose cut. Cut, then come here at the top, njoo hapa juu. Ingia, then device storage. Come Android. After reaching here, what you should do, paste. Uta paste na hichi kidude hapa chini. Kama hivyo, we find the file are here now. What next, click here one time this data. Gusa data mara moja. Then choose extract here. Chagua extract here. Password as usual, right master. Password right masterpace dot online. Yeah, mistaken. Masterpace.online, that is the hiyo ndio password. Andika kwa herufi ndogo, weka nukta, kila kitu, usiruke nafasi. Don't leave a space. Click OK. Gusa OK. Put your tick to prevent the screen from turning off, then you wait. For other devices, you'll find that it will take up to 2 hours to extract. Just is according to the file size. Kwa simu zingine inaweza ikachukua hata masaa mawili ku extract. Hii ni kwa sababu ya ukubwa wa faili. Kama faili ni kubwa sana, inachukua sana muda. Kama faili ni ndogo, chapu tu. Hii ni faili inayobakia, mfano ni faili ndogo, ina MB tu kama mia tatu. Ndio maana inaenda chapu tu. Kwa hiyo sehemu zingine ni kawaida, usije ukaona simu yako inatumia muda mrefu ukashangaa, ni kitu cha kawaida. Subiri hapo, wait for it to finish extracting. It's done now. What should you do? Hold this one, kandamiza hiyo, then choose cut, utachagua cut, then enter in data folder, utaingia kwenye data folder hapo. Ukifika hapa, then paste with this button hapo, utagusa nayo button hapo chini ku paste kama hivyo, chapu tu imeshaenda. Then rudi nyuma, go back, then we are next to OBB, tafuta na OBB, click it one time, utagusa mara moja OBB. No, sorry, OBB. Click it one time, then choose extract here, chagua extract here kama hivyo, wait. Wait, hii inajaa chapo, haichukui muda, ni kwa simu yoyote inaenda chapo. This extract so fast, it can't take even a single minute, just seconds. Inajaa chapo tu, utaisubiri hapo. Subscribe to Master PES YouTube channel. Kisha ishajaa hapo, tunafuata na APK. Kishaja hapa sasa, tunakandamiza, tutakandamiza hii hapa. Kisha kandamiza hold, then cut, utacut, then enter data folder, OBB folder, fungua OBB folder, afu paste hapa na hichi kidude hapa chini, paste like that, then go back, kisha paste, rudi nyuma, then install the APK. Uta install hiyo APK kama hivyo, install, install, wait for it, isubiri mpaka install. Imeshakuwa installed. What you should do, open, open, usiwazie. Tumeacha commentary pale, kumbuka tumeacha commentary, tutakuja kuiset. Na hii video haijaisha. This video is not over bro, this tutorial is not over, it is still having some minutes ahead there. Go then open here, open. Ukishafungua hapo, okay, utaminya okay, then okay again, go to settings. Ukishaenda kwenye setting, nenda kwenye permission, go to permission here, permission. Ukishaenda kwenye permission, then go to files here, kwenye files hapa, allow. Kisha allow, rudi nyuma, kisha going back there, try to play it, jaribu ku play. It is stuck from there.
It is stuck from there. That is the reason why I was telling that not to stop watching the tutorial. Continue watching. Kwa utarudi nyuma. Just swipe this, swipe this, open here. Okay, what should you do now? Go and delete the FIFA data. Open data folder, this one. Shafungua, then find the FIFA data. This one. See clear. This one, open it. Then hold here at the top. Kandamiza hapa juu. Kisha kandamiza hapa, kandamiza hapa katikati kwenye huu blue. Hold here at the center. Then delete. Okay. Wait for them to be deleted. Wait, wait. It doesn't take a long time to delete. Maybe if the file size is bigger. So wait for it to delete. It's already deleted now. Go back. Go back again. Then from here, click data one time. Utagusa data mara moja. Then you choose extract. Go extract here like this. Write a password as usual, masterpiece.online. Masterpiece.online like this. Okay. Kama hivyo utaandika. Kwa makini kwenye password, andika kama inavyoonekana. Usije ukaweka herufi kubwa. Weka herufi ndogo kama inavyoonekana. Use cap, use no, use small letters in writing the password. If you will mistake writing even a single letter, it will be invalid. Wait for it to reach 100. Subiri ifike 100, it's done now. Hapa sasa mnakuwa uwe makini kwa sababu gani? Hii game inachukua nafasi kubwa kulingana na data yake. Sasa kama data yake ina MB kadhaa, basi ujue ni ndogo ikiwa na MB, ila ukiona ina GB hata 4, ujiandae mwanangu, kwa sababu hii data inachukua inataka free space iwe mara mbili na kidogo ya hiyo data. Kwa maana hiyo kama data itakuwa na ukiextract itakuwa na GB 8, basi unasema yako na GB 19 za kuextract hiyo game. Umeona? Huo ni mfano tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Utakofanya ninachofanya hapa. So this game needs to have a large free storage space in your device, according to what you're going to do here. What ndio kifanya hapa kinaenda kuathiri storage yako. Click here. Then you choose here, hold. Kandamiza hapo juu. Kisha kandamiza, hold at the center, kandamiza hapo katikati. Then choose copy. Please choose copy. If we choose cut, it won't play. Please choose copy. Chagua copy. Ukichagua cut haita play. Chagua copy kama hivyo. Then go back. Rudi nyuma mara moja, ingia kwenye data, open data folder. This one. Then you come to scroll down, find the FIFA data. This one, open. Then from here paste. Click this button. Gusa hapo uta paste. Okay, from there it's already extracted. So come back. After coming back, then back again, rudi nyuma tena. Delete this file. This file will affect your storage. Uta delete kwa sababu itakujazia nafasi hapo. Uta tick here, then wait for it to be deleted. Kumbuka tubakiwa na commentary. Click it one time, gusa mara moja, then choose extract here, chagua extract here kama hivyo. Okay, after choose extract here, okay, as usual, open this speech. Utafungua hii speech mara moja kama hivyo. Hapana, rudi nyuma. Go back. Hold this speech. Sorry my people, kandamiza. Kandamiza, then choose copy. Uta copy. Alafu utaingia kwenye data, Then you find the data for the FIFA data. Tafuta data ya FIFA. This one. Click it one time to open. Gusa moja kuifungua, then click this button to paste. Gusa ku paste hapo, wait for it already now. Utarudi nyuma, utarudi nyuma, futa hii speech hii, futa. So utaenda ku play game yako, ita play fresh. Ila ukiona kama imegoma ujue ulikosea kuseti. Ila jinsi nilivyokuelekeza kuseti ndo Sahihi kabisa. Hizi file unaweza ukazifuta kama inakuwa game imeshakubali, ila kama imegoma unaweza kuja ukaseti na upya kwa kuangalia video kwa usahihi. Hem to play game tu. This one our game. It's open now. Thank you for watching.